Hebu wewe, hizo majina mimi unajua sipendi.
Eh,
Hizo majina unajua sipendi. Si umesema unaniheshimu.
I'm sorry. Sasa najua umefocus huko hata sasa.
Haya, niambie sasa. Hata siko huko, nishatoka. Nilikuwa na confirm tu ni ama makondoo saa 6 asubuhi wamekosa kazi ni wangapi? Naona wako 900.
Hata mi nimekosa kitu ya kufanya, courage imeisha. Utakuja kunitembelea weekends. Umesema hii weekend uko busy, ile ingine ni kubook ama?
Sio ni book. Wewe unajisikia kweli? Unibook.
Si ndio? Hata kama uko na kazi utaacha.
Unibook.
Eh.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mba ananiambia haki Cynthia, huyu ananiekanga na food ni kule. Mimi nakula hadi saa hii sikuli lunch. Na anaamka saa 1 asubuhi, anaanza job mpaka saa 3, ananiambia mpaka saa 3 anakaa anangoja napika lunch mpaka jioni. Hey, Nyasumbi, I wish you well. Oh. I wish you well. Huko angekufa. Unajua huko walikuwa wanaishi watu 12 kwenye alikuwa anaishi wa kwanza na ako peke yake.
Ilikuwa na watu wengi.
Watu wengi 12 people. Sasa amesema
Wewe unawafanyia kila kitu.
kuna Filipino ako hapo ndio anafanya kazi kwenye alikuwa anafanya ya kwanza. Aki Mungu amemuonekania. Na imagine salary ni the same.
That's nice.
Mimi am happy for her. Mpaka sahii matako ya Nyasumbi imekuja. Huyo boss aliona tu huu dem atakufa, hii kazi imemshinda. At least apate alee shosh, alee tu shosh polepole.
Mm.
Kemboi boy. Nyasumbi, tafuta tu pesa yako sister yangu. Nitapeleka nini brother yangu next year aende Qatar.
Kuna places zingine wakipata, kuna watu wengine wana at least wanakutumia ni kama wewe ni binadamu. Kuna watu wengine kuna watu wasichana wananyanyaswanga huko nini? Huko Middle East.
Sana. Walai nakuambia Dasha, kama hujaweka maombi, kama hujaweka maombi Dasha unaku huko na unaenda ukiwa na imani.
Wengine hata wengine hata wanauliwa. Eh. Na hadi wengine wanatuliwa huko.
Imani.
Juzi nilikuwa naona Sonko akileta story ya mademu wenye wameshakufa huko by the way. Sonko alikuwa anasema kuna I think kuna mama fulani alikuwa anaambia Sonko nini afanyie aorganizie msichana wake aende huko, na Sonko akakataa, akamwambia mimi siwezi fanya kitu kama hiyo, siwezi peleka huko msichana wako ateswe ateseke huko, alafu itabaki ni kama ni yeye alimpeleka huko, unaona. So Sonko alikataa, akasema atamtafutia kitu afanye huko, na tena hata mtu alipwi vizuri. Mtu hata alipwi vizuri na unatumika vibaya.
Ya unatumika vibaya juu ya do. But si tuliombea huyo sister wangu. Unajua Dasha, mimi ndio nilikuwa kila kitu. Mimi nalea Nyasumbi, nalea mtoto wake.
Kuna last born anaenda shule, kuna mwingine bado au young au wadogo. So niliona tu Nyasubi yake aende tu asol atafute pesa zake yake.
Mhm.
Nasema tu
Saa zingine inabidi, but hata mi niko na besha na I think niko na beshte yangu mwingine ni anatoka huko ushago kwetu. Ako huko but she's doing well. Ako kwa nyumba yenye at least mambo ni mazuri. Hao watu wanamwangalia vizuri, wanamtreat kama binadamu.
Awe ako na bahati. Mi nikihamia two bedroom nitachukua huyu mtoto wa sister yangu, mamangu abaki free. En kanye free Jatieno? Oluonga ka en e piny mane? Hmm?
Na Frida Tino ni nani?
Kuna mtu hapo anakomenda anaitwa hivyo.
Oh,
Morning to Angie. Hebu nipigie mtu wangu.
hata mi nataka kushuka nipigie mtu wangu. Nione kama wameshaamka.
Mm-mm. Huyu ni beshte tu. Mi sahii roho yangu imefreeze. Unajua kufreeze? Sijui ni wanawake ndio wanapendanga wanaume ama ni mimi tu. Yaani Dasha, unaweza enda kwa jawa. Unaona tu wanawake wengi wako lonely. Wanatafuta tu wanaume. Yaani mwanaume yaani kama kaka Dano Lewit Street. Unaenda kwa jawa. Yaani nimeona watu wamama wengi mpaka wamama wajuza. Ajuza wamejaa. Mwanaume mmoja karibu wamama watano. Nimesema hii roho yangu guys, acha ikae hivyo.
Soko ni chafu.
Kama kwa kuwa nataka mtu nitaenda for hiyo kitu na tuachane hivyo, lakini ati sasa nimeweka mtu kwa roho ati huyu nampenda, hey, God forbid. Tifi yakwa hakuna,
Mm.
no way.
Literally umejua kuna mademata hawana watu wanaume wa kuwa date, so they just wana roam tu akitafuta.
Hata mi Rosette sahii ni kupeana na kuenda na kwanza leo nime
Good morning, Cindy.
good morning too.
Good morning, Dasha.
Good morning, umeamka aje?
Sheila, good morning. Nimeamka poa. It's my first time by the way kupanda kwa hii live.
Morning too.
We? Cindy, Cindy, Cindy. Cindy haizi nikumbuka, imagine.
Siwezi.
Tulikuwa tunaishi na nyinyi kitambo huko kwa kina Manu.
Oh,
Yes, huwezi nikumbuka.
hebu nikuangalie vizuri.
Eh? Hao watu wanakujanga kutusi Cindy hapa kwa TikTok.
Manu pia
You guys don't know Cindy. Acha nilikuwa anajuanga Cindy? Wale watu wenye wajui Cindy ndio watakuja kugombanishia Cindy.
Ona. Baby Rosette. Baby Rosette.
Eh?
Liz alienda wapi?
Hata sijui mahali aliendanga walai.
Haki nimemiss.
Cindy, Cindy,
Eh, yes.
Alikuwanga msichana mzuri sana.
nimetumia watu wako, nimetumia at least 10 people. Watu wamenitumia more than 100. Nitakuwa nawatumia kila wenye nimefungua, nishatumia watu.
Walai mi ni mjinga. Mi napendanga wanaume aje by the way.
Nakwambia Manu kukumbuka mpaka saa hii alikuwa ananiuliza guy. Haki imagine na misingi Cindy, ni vile tu Cindy anaweza nitusi.
Nilikuwa nampenda. Kwanza nikiangalia tu macho yake hivi na alikuwa anapenda goggles. Oh God.
Na vile Manu alikuwanga mhandsome.
Imagine mpaka nilimpeleka kwetu.
Haki wala nakumbuka mkiendanga na gari mkiwa mpaka na Abanji.
Alinibeba mpaka hiyo wakati nilikuwa light, alinibebanga tukapiga picha. Na mimi kwanza hadi silani
Ako na hiyo picha bado. Ako na
hizo picha imagine. Na nasikia alioanga.
alikuja akaachana na huyo bibi yake. Yake huyo bibi alimtreat vibaya.
Si nilisikia alioa Msomali.
Waliachana.
Babi, thank you.
Waliachana. Alimtreatingi vibaya. Unaona tu time yenye Abanji alikuwa anachana na ule dem.
Swiss.
Ndo pia Manu akaachana na wife. Tangu hiyo siku aja nini?
Si bado wachana huyo Mluya. After tumedate akanipeleka, nikampeleka kwetu, tukakuja tukapanga nyumba Sowe na yeye. Tukaachana tena. Sasa venye tuliachana na Manu nilisikia tena alioa, ati siku hizi ako Mombasa.
Hapa guys, si nimekuwa na Manu hata juzi.
Manu ako Nairobi.
Mama, kwanza let me take screenshot. Nitamtumia nimwambie ndio huyu Cindy. Cindy anakukumbuka.
Walai nimemiss, mwambie tu hivyo.
Unataka Manu ajilete mbio. Kuna siku tulikuwa tukuje na Mr. Handsome huko kwako. Lakini aliniacha.
Oh, hiyo siku alikuja, hiyo siku tulifanya video.
Eh, yeah.
Nimemiss aki, nilikuwa nampenda. Manu. Manu nilimpenda. Na alikuwa
Aki Manu shinda ameniimbia. Aki Rosette. Aki imagine nimemiss Cindy. Ni vile tu siku hizi naogopa Cindy.
anasema
Anaweza nianika huko TikTok. Naambia sana kuanika nini na wewe ndio ulikuwa lava wake.
sasa hiyo relationship from 2020 nishaimtaja wapi hata ni mpost. Unajua Manu alikuwa ananiheshimu by the way.
Alafu saa hii ameslim. Ako na stress. Yaani watoto wako au unaona hao watoto wa wadozi wengi wao sijui ni kama hata waononangi.
Mbona alioa mtoto wa mdozi?
Hapana, si mamake alimpatianga nini? Unaona? Unaona hii ghorofa refu?
Ya Dandora ama ya nini?
Hizo nyumba zenye Manu alianza kujenga huku nyuma mali nani alikuwa anaishingi Ann. Si walimpea kaongeza ploti huko juu na ni yeye anachukua rent.
Aliongezanga ploti nakumbuka. Manu. Manu.
Manu alikuwanga mali safi na alikuwa anakupenda.
Ati alafu siku hizi ameweka dreads, mi ananibo.
Alishanyoa, hana dredi, ako na zile baby locks. Zile tudogo.
Last time tukimeet alikuwa na ka dreads.
Hizo dredi alinyoa. Manu alishikwanga kanyoanga hizo dredi my dear.
Na mamake bado anakuanga.
Walipiganga mbaba mwingine pale Bicenta. Mama yake yako si bado anaishi Choka.
Hiyo familia mamake alinipenda by the way.
Mamake aliniambianga, "Hey, Rosette unakumbuka ule Cindy? Cindy tinde yanyojie TikTok. Okutingeni mwa Cindy mane mulcha."
Mi nilikuwanga mpole 2020 nilikuwa mpole
Hata Janet, hata Janet. Si unakumbuka ule Janet wa salon?
na ona Janet,
Hiyo ploti ya kina Manu hapo mbele.
mi nakumbuka pale kwa chipo tu.
Huyo Chipo alihamanga kitambo.
Hiyo wakati nilikuwa nimenyoa 2020 nilikuwa
Alihamanga kitambo.
ya mapenzi. Mapenzi imenifanya na Manu ndio the first person nilianza.
Lakini unaona mimi kitu yenye nilipendanga kwako. Haukuwahi ignore your parents. Hiyo tu.
Niignore parents wangu kwa nini? Umeshika microphone ama usikiki? Imagine simu yako ni mbaya, ebu mute alafu rudi tena.
Okay.
Haiko sawa sasa. E Manu, haki mapenzi imenitesa kwa ukinikumbuka
Nakwambia hiyo time alafu kuna kadem Manu alikuwa na dating hiyo time ukidate na Manu. Huyo dem siku moja akakujanga ulikuwa umetoka. Sijui ni kama ulikuwa umerudi kwa nyumba huko Sowe.
alikuwa na date?
We, kuna dem mwingine hapo alikuwa na date, alikuwa anatoka Mwalimu Court.
Manu alikuwa na ni cheat.
Nakwambia we, alipiganga huyo dem mabare. Una nini na huyo dem juu ako na matako, si ndio? Unajua hiyo time huko kuanga na tumbo. Sijui tumbo yako ulitoa wapi siku hizi.
Ni family planning.
Eh? Unanicheat na huyo brother ya kina Evans, huyo sistake. Unanicheat na huyo dem. Eh, alipigwanga kina Evans walipiganga huyo msichana walai huko nyuma. Eh,
Alikuwa anasema Manu anamcheat na mimi.
eh. Walimpiganga.
Na hiyo story mbona si
Alafu hiyo time mimi na Ann tulikuwa walevi, tumetoka maulevi. We, tunafika tunauliza Manu, ni kama hata tuwaoni, mbona mnapiga huyo dem? Ati mbona anaguza Cindy? Saa hizo tunasema guys, Cindy wakina Evans ule mpole. Sasa ule Cindy anajua nini?
alikuja kweli ati kufight na mimi?
Nini hiyo?
Alikuja kufight na mimi.
Hapana, alienda kufight na Manu. Sasa sisi tunamuuliza mbona mnapigana?
Oh.
Ati ananitajia tajia Cindy na mimi Cindy ndo bibi yangu.
Alafu kuna siku sijui kuna na siku kuna doc nilikuwa natumwa kwa doc mwingine hapo mbele hapo Bisenda, na huyo daktari alikuwa napenda, alikuwa mtu wa M-Pesa, alikuwa na ka chemistry na ka M-Pesa hivi, so alikuwa na hapo naenda na alikuwa ananikatia na kona bibi, nikienda hapo ananiguza matiti.
Eh, eh.
Hacha niambie Manu.
Aki Cindy jamani, wewe utabomoa nyumba.
Manu alibeba opao, unajua opao hii ya kunini naye.
Eh.
Manu alibeba tu opao, watu mapenzi imenifanya
Bwana, kuna shughuli ingine hapa.
Dasha, sasa we nao unaenda wapi? Hebu kaa hapo.
Hindi baadaye.
sawa.
Ah.
Alibeba upao akaenda hapo, ananiambia wewe ndio unachukuanga mabibi za watu, unajua huyu ni bibi yangu. Akachapa toka nje. Haya,
Aki nakwambia Manu alikuanga mbaya na alikuwa ananiambia ga
alikuwanga mbaya, sijui baada ako na hiyo tabia.
siku hizi anajiita papi. Hata akiingia hapa nitakwambia ndio huyu Manu anajiitanga papi.
Anajiita papi, ama kitambo alikuwa anaitwa Young Billionaire.
Siku hizi anaitwa papi.
Najua tu ananiuchingi na sudo, but tuliachana.
Alikuwa ananiambia aki Rosette, natamani nipatane na Cindy tena. Aki nilikuwa napenda huyo bibi yangu. Aki mimi nilipenda Cindy.
Walai hadi na mtextingi WhatsApp hata nijibu.
Hadi madhe alipenda Cindy. Sijui mbona mimi Cindy ananichukia.
Mamake alinipenda.
Alafu nakumbuka mamake alikuwa anapendanga Banji.
Ona.
Eh,
Kuna siku nilipelekwa kwenda kumsalimia. Manu ananivalisha. Leo unaenda kuona mother in law. Halafu Manu akafanya mistake akaenda akaona mamangu akiwa na short. Unajua Manu ndio the first person nilimpelekanga kuona mamangu. Yeye ndiye alionanga mamangu.
Lakini ni kijana mzuri.
Haki.
Aliacha utukutu.
Mamangu akamwambia aende nini aombe msamaha na nini ndiye anioe. Ilimshinda. Aende amuombe msamaha na kondoo. Ati sio poa uone mother in law na nini na short. Mother in law hafai kuona hii. Ogwalo inaitwa.
Hebu sikia Felix na anauliza tina broki broki yako wapi we? Cindy hakuwahi penda mwanaume vile alipenda Manu, nyi watu hamjui. He,
Hey, Manu
Manu alikuwaga mali safi.
Alafu Manu alikuwa na love. Tukienda mahali nikimwambia babe, nataka hii trouser. Walai anakubaia. Nikimwambia babe, mtoi ni mgonjwa home, pesa ngapi? Hiyo siku nikipewa hata 1500 niliona ni mingi.
Sijui bado ukuwa umeanza kushika pesa.
Walai, namwambia madhe nataka 1500 aki nisaidie. Omera ananitolea. Eh, huyo mwanaume alinipenda. Na mimi hata sikuwahi mcheat. Sasa kuna Mkisii ndiye alitukosanisha, imagine. Hapo tu Sowe, tukiishi Soweto. Nilidraw mpaka shule.
Life ikuwa hivyo tu.
Alinioa tu for 3 months.
Mm. Lakini mapenzi yenyu ilikuwa ya hali ya juu.
Eh, nilimpenda. Nikamwonyesha kila koro okidwa follow anang adier ma Nyasaye. Kata kana kuwa ni osiepa. Abraham, hebu ni follow nisikie vizuri please. Mimi nilipenda huyo mwanaume. Walai Rosette, I didn't cheat on. Sikuwa nimecheat kwa huyo.
Aki hiyo time ulikuwaga mpole.
Sawa, sitawashow.
Ulikuwanga mpole sana.
Yeah, I was polite. Mi hata in real life I'm polite. But si unajua TikTok lazima ni mboka.
Lazima ni mboka.
Yeah, lazima uongee. Usipoongea nani atasema?
Lakini sometime mimi huona vile Abanji na kutreat. We, nakuja na imagine tu.
Hapana, aliweza kuni
Abanji hakuwahi jua kama utawahi funguka siku moja.
walai, ona tukiishi Bisenta.
Hakuwahi fikiria kama kuna siku Cindy atawahi kuwa ako na pesa kushinda Abanji.
Walai,
Mungu jamani, nishike mdomo juu mimi naweza ropoka. He, he, iwe ankusha na nirekodi Abanji akuja nipige ngumi.
haki those days. I was still teenage.
Ng'ama nong'eyo.
Nilikuwa 20 years. Podna, yani nilikuwa mjinga by the way. Happy sub
Ng'ama nong'eyo. Onge ng'ama nong'eyo. E piny kae, piny ok yombi owada.
ndalono.
Oi, lakini bado we ni mpole. Ni vile tu ukikuja TikTok ndo unaharibika.
Eh,
Yaani jamani, hiyo time Cindy alikuanga yani Cindy ajui pombe, anajua tu soda na Del Monte. Hey,
walai. Sikuwa najua. Nikiona pombe nakimbia.
siku hizi Cindy anaweza kunywa pombe. Hey.
Imagine. Si bado nilikuwa shule. 2020 I was still in school.
Yeah, you are too young. Shida tu ni uko na mwili kubwa
Imagine Rosette, mwili imekuja tu juu ya implant. Mi sikuanga na mwili. I was petite. Na nilikuwa na flat tummy. Hey.
kabisa na tumatanye, alafu na kibrown, ukakuwa kibrown. Mtoto ako na mguu nono kidogo ya kuvaa high heel.
Nilikuwa
Ni vile Cindy akitembea na high heel ataanguka tu huyu. Siku hizi by the way unavaa high heel.
Kaparo ndalono najaber omera, najaber. Nono.
Ndalono to ni smart. Hebu nitaambie Manu nitumie picha moja ni post.
Ona, hiyo wakati nilikuwa, wacha nikuonyeshe. I was very beautiful by the way. Hebu hiyo picha nilipost juzi. Si unaona venye nilikuwa nakaa? Na nilikuwa nimenyoa by the way.
Yeah.
Si sasa tukienda na kina Banji home.
Hiyo time ulikonga mali safi. Cindy ni mdogo sana, ni mdogo sana. Shida tu ni mwili.
Denda ubira bira dichiel because of family planning.
Sani Cindy ni gig ni hadi. Uko na 23 ama 24?
25.
43 wada.
Guys, nilikuwa mali safi nyi mjui na nitarudisha hiyo mwili. I promise you. Nikuwe tu brown but that hii mwili yangu lazima irudi.
Hiyo mwili ilikuanga hot cake.
Itarudi. I was slim. Unajua slim? Wacha na nikivaa tu kitu fupi hivi, Manu alikuwa ananigombanisha. Hey. Sasa umevaa mwanaume wakuone.
Sasa Manu, kama kuna kitu Manu alikuwa anachukia ni hips zako kuonekana nje. Kai!
Hey, alikuwa mjinga by the way.
We.
Ati sasa umevaa hips ionekane. Na mimi hata sikuwa najua wanaume. Aki angenioa tu hiyo wakati ningekuwa wife material.
Mm. Ni vile tu ulikuanga mkali. Ulikuwa mpole lakini mkifika kwa nyumba, Manu alikuwa anasema Cindy ni mkali akiwa kwa nyumba. Akiwa huku nje hata useme nini huwezi jua. Lakini kwa nyumba, we. Sasa ungekuanga bibi ya Manu.
Huyu Gunga,
Alafu kumbuka Manu ni mtoto mmoja.
imagine mtoto mmoja hivi.
Kamoja kama ndege.
Tuliachananga nini? Alinitreat vibaya by the way. Nilivunja mpaka mlango yake, mpaka landlord akasema tulipe. Unajua venye nilikuwa nampenda.
Mapenzi ukuwa hivyo.
Nilivunja mlango ya landlord. Tulikuwa tunalipa hiyo nyumba 3500. So ni kama kuna mtu alikufa ushago.
Hebu sikia mwingine tutuonyeshe Manu si pia tumjue. Manu ni kijana mdogo muhandsome, very handsome guy.
Yeye amezaliwa, unajua alinishinda na miaka 2 tu.
Very handsome.
Yeye amezaliwa 97, 1997, 89. Alinishinda na 2 years. Akaniambia, wah, nimepata my hey, yawa, hizo
Soulmate.
mpaka ananiambia sister.
Nakumbuka Manu akisema anaenda kuchora tattoo. Nataka kuchora wife yangu hapa kwa mkono Rosette. Nikipita hivi mtakuwa mnamuona.
Lakini tulikuwa watoto
Lakini mapenzi guy. Lakini ya time mlikuwa watoto tu nyinyi wote.
unaweza mpigia kweli. Sijui kama ile namba. Eh,
Oh, nitakutumia namba yake inbox kama una.
walai namba yake ya 03 ndio nadhani niko nayo.
Uko na 03? Acha ni copy paste kwa WhatsApp nikutumie.
Hebu nitumie. Ati sasa pia nilikuanga kwa mapenzi some days. And I was heartbroken. Mpaka nilienda nikazoea. Nimekuwa heartbroken with how many men. Lakini hii nayo ilini hurt sana. Yule hata tukiachana hakuniambia anything. Huyo mwanaume alinipenda na nilimrespect.
Sasa natumia 0740. Acha nikutumie inbox.
Sawa, hebu nimpigie. Yaani Manu ako tu hapa na alitamani nimzalie. Aliniambia, haki mam, ukinizalia tu msichana sitawahi zaa tena. Juu niko na JJ na niko yule mtoto wake pia kuna mtoto. Aliniambia, mama, haki ukinizalia, alipenda kuniita mam. Penda kuniita mam sana.
I check inbox nishakutumia.
Niangalie.
Eti Baby Rosette Manu amekutuma. No, imagine Manu ni mpole by the way guys, ni mpole sana.
Ajai nipiga hata.
Ni mpole hata sawa.
Usishare namba yake please.
Siwezi. Hey, unataka Manu ni nyonge. Si wewe unajua tu Manu.
Siku hizi sioni hata ni class yangu, imagine.
Yeah. Hatuoni kama ni klasi yako. Sio time ulikuwa mdogo na hukuwa na pesa. Ndo sababu.
Baby Rosette nimekufollow back kweli. Sija follow back ndio maana sioni hiyo message yako.
Wanatumia sasa hiyo.
Hata nimesave na hii namba yake imekaa. Hebu niangalie kama inaweza inaingia.
Sana. Acha ni mute. Na mute.
Okay. Good morning.
Morning.
Umeamka?
How are you?
I'm good.
Mpotelea mama.
We nikome.
Kwaje?
Niko poa.
Mbona ile last time ulinicall nilikuwa mteja.
Ya ulikuwa mteja but si hauku ni call back why? Uli move on.
Nilikuwa nimekataa kushika. Nilikuwa na namba hii.
Ulikuwa na namba ingine, mbona huku ni WhatsApp?
Siko okay, siko online.
Siku hizo ukuangi online.
Lakini nimeshikana.
Aki we Manu, ulienda ukanisahau tu.
Aki imagine sitakusahau hii. Naona kama maporojo zako TikTok. Mfano wako.
We ni kome, unakujanga na akaunti gani?
Sikuambii.
We, unajiita papi? Unadhani sikujui?
Haki. Nani alikwambia naitwa hivi?
Hakuna, sinajua unapendanga hiyo jina.
Hebu niite.
Papi.
Uko aje lakini?
Popoa, hukumiss tu aki.
Aki asante kwa kunicall. Milima ziko
Imagine Rosette alini inbox akaniambia unaniimbanga kila siku. Unajua Rosette yule jirani yetu.
Ah.
Alafu nandanganya uko Mombasa kumbe uko tu around.
Hapana, si nilirudi. Nilikwambia niko Mombasa kitambo, ati nilirudi.
Aki Manu wewe.
Sasa tulienda na mwenyewe tunafurahi kukuona na venye umeendelea. Hakuna mtu yoyote huwa na kuongelea vibaya. Naambianga tu kila mtu, unaona kale kasichana kale kalikuwa kangu.
Na venye ulikuwa unanishindia tu my wife, my wife, we.
Iko aje?
Niko poa.
Maisha ya ndoa iko aje?
Ndoa gani mpaka nilitoa mimba?
Ayuzi, wewe ni mjinga.
We nikome. Mi ni mjinga si nilitoa mimba.
Mbona ulitoa?
Sasa kama baba mtoto mwenyewe anaenda TikTok ananipigia sufuria akiniita matako zangu.
Asi nilidhani ni content.
Si content, ilikuwa real.
Haikuwa content.
Hata mi niliwish tu mke siku ingine niambie baby ilikuwa content, kumbe ilikuwa real.
Mimi nilidhani hizo masarakasi zenyu ni content mnatafuta mkomboka.
Wapi?
Hey, Ayusi.
Tulidepart.
Lakini unajua unakuanga mkora.
Walai mbele ya Mungu tuli separate, mi niko single.
Najua niko
Fuata, lakini si yule mwanaume unajua siwezi fanya na yeye anything.
kwenda.
Ako na magoti refu refu.
Sikia huyu. Unajisikia kweli?
Walai, I miss storying with you. Mi natamani tu siku moja hata one night to meet, to story tu like mpaka asubuhi.
Goja, goja. Nikuulize, wewe unajisikia kweli? Na venye nilikuwa naona venye mapenzi ilikuwa imeshika.
Mapenzi ama ni ulevi? Venye pombe ilitoka hivi nikaona magoti ziko refu na zile nini zile viatu za 1980 eh.
Eh.
Nikasema
We, sasa hivyo ndio vile unamchambanga TikTok.
niliona kumbe viatu yenye alikuwa amevaa ni zile za wazee.
Basi ulisema ni wewe unafanyiwa kila kitu, si ungemnunulia viatu.
Huyu ni mwanaume mwingine, si yule yule nao alisha nini, tulishaachana.
Huyu ni nani tena unaongelea?
Mwenye tulikuwa nayo wachana yule yule tuliachana, alichukuliwa na wamama wa US.
Unaongelea master.
Hapana, ongelelea huu wa usiku kwenye uliona nikipiga nduru nikinini.
Huko sikuona mwanaume, nilikuona tu ukiwa out ukiongea ukiongea na nikatoka live nikalala.
Really?
Sikuona story ya mwanaume.
Kyle ako aje by the way?
Kaya kupoa ni mzee.
Hey, Kyle si hata jui mama mdogo siku hizi.
Hawezi kusahau, atasahau aje mama mdogo.
Amenisahau.
Hawezi kusahau.
Okay, mi nimekumiss. Utakuja weekend utusalimie.
Weekend, sasa leo ni weekend.
Unaweza come.
Nakwambia naona hata sahii hata wewe ndo alamu yangu.
Si ukuje tulale mpaka imagine niko tu peke yangu.
Sasa shida ni niko na mafundi leo najenga.
Wa ukosangi nini? Ukosangi.
Sasa nakwambia ukweli, hebu salimia mafans. Hey guys,
Hakuna guys wako hapa. Mi niko tu. Yaani 6 hii tena unaniamini nimefungwa life for real.
Wewe unajua last time uliniambia hivyo, kumbe one hour tunaongea one hour nilikuwa live.
I was not.
Asubuhi naamka na unapata Manu and Cindy trending. Nashanga hizi ni mauoti.
Haki unakuanga funny by the way.
Nikajiambia sura wanijui sura.
Ati mbona wakujui sura?
Wanajua tu Manu and Cindy, watu wanatafuta Manu hawapati. No.
Hey, Manu wala.
Lakini sasa wale watu wananijua wakaanza kunitumia hizo ma link za hizo watu walirecord. Sasa wanauliza mnanitumia ndo nifanye. Sio alikuwa bibi yangu.
Lakini ulikuwa bibi yangu.
Kwani ni vibaya kuongelesha bibi?
Ah, si mbaya.
Nikamwambia kwenda na huko, kwani kuna mahali ulisikia hapo nikimwambia ati oh nampenda, na hakuna mahali tuliongea kitu mbaya. Kuna mahali
Hakuna hivyo ndio unani reject, si ndio?
sio kukureject, as in mtu ananitumia video akifikiria ati nitasikia vibaya, but namuuliza swali moja,
Manu, sahi tukirudiana si tunaweza make it.
hebu sikia huyu kando,
Unaniita kondoo wewe.
wewe ndo uanze kunipiga piga na masufuria kwa jikoni. Oh.
Ona, in the past relationship tukiwa na wewe, si nilikurespect.
Eh? Alafu uanze kunipiga makofi uniambie ingia mboka. Oh. Mimi hiyo mboka siwezi.
Yani kumbe unaniwatchingi.
Oh.
Hey, walai, you have made my day. Ati ingia mboka.
Nafurahingi kukuona, wewe ungejua tu. Mimi ni number one fan.
Hey, Manu, tukiishi na wewe si nilikurespect by the way.
Hata mpaka wa leo unanirespectingi juu hujawahi niongelea mahali wa
Yeah, hata kukupikia, I was cooking for you like a wife. Hakuna hata siku nimekuambia Manu pika, osha vyombo, fanya hii. Na venye ulikuwanga mkali.
nasi, lakini si nilikuwa napika hata nilikuwa nafua.
Si tulikuwa tunasaidiana.
Lakini wewe kuna siku nimerudi kwa nyumba nimechoka, napata nararua kuku. Ha? Alafu unaniuliza nikupikie.
Hapana, si ilikuwa miguu za kuku jamani.
Ah, miguu za kuku wapi?
Ilikuwa miguu nilinunua.
Alafu unaniambia ati sikujua unarudi. Sasa sikujua unarudi, sasa unajipona na makuku.
Ona, ulisema unaenda kwa mamu wewe.
Sasa si unajua nilikuwa nimekukasirikia, lakini sasa bado nilikuwa nimemiss bibi yangu. Sasa si nikajiambia hata kama nimekula acha tu nirudi.
Si nilienda nikachukua kuku nikakupikia.
Kwenda huko.
Walai nimekumiss. Oh God.
Mko aje? Lakini sasa mbona unajua cha kitu moja, ndoa si ni hata kama ni kujaribu, nini ilikuwa mbaya?
When ndio ulinianzia ndoa na bahati mbaya.
Mimi
Ni wewe, si tuliishi 3 months.
hatukukaa hata 3, tuliishi 3 months.
Ilikuwa 1.5 month. Ona venye ulinianzia na bahati mbaya.
Hapana, unajua cha kwambia kitu moja. Wewe
Kuna wewe ndio ulinifungia nyota ya ndoa, lakini tunaweza rudiana.
lakini siku
Yaani ulinilaani hivyo.
kama watu wanasikia mafans wanasikia TikTok, hata wahi kuwa happy bila mtu mwingine.
Hadi uliniroga, yani Manu ulisema
Na guys, mjue anashindanga kusema hivyo.
Ati huyu nani ameongea hapo? Hello,
huyo jirani alikuwa anataka chumvi. Asubuhi banana.
unaniona kama matako yako,
Hapana, ni jirani.
unaniona kama matako yako.
Hapana. Huyo by the way huyo ni nani? Huyo ni Rosette, unamjua?
Rosette.
Alikuwanga jirani yetu.
Sinajua Rosette, ndakosaje kujua Rosette? Naongeanga tena ya WhatsApp.
Alikuja kunitembelea.
Hebu mpe simu nimsalimie.
Rosette, salimia Manu, ndio hii.
Hi Manu.
Hello.
Hello.
Sio ananiambia uko hapo, kumbe uko live.
No, mimi niko kwa Cindy, nililala huku. Nataka kuenda.
Unajua mnaniona kama matako yenu.
Walai hatuko live.
Hebu salimia mafans.
Mafans wa gani?
Si ni video call basi uone.
Nasikia una sound tu ni kama uko kwa inaitwaje?
Hapana, ni vile nimekaa mbali. Cindy sasa siwezi enda kukaa kwa kitanda yake.
Umekaa mbali aje?
Nimekaa kwa stool. Na charge simu. Yako kwa bed.
Unataka pia niamke Manu and Cindy trend.
Ah, we ni nini?
Kwani asubuhi watu wanakuwa live for real.
Like Manu. Lakini Manu simrudiane tu. Ni nini?
Wewe wacha bangi, hebu sikia ikondo ingine.
Bangi gani? Simrudiane tu na ulikuwa unapenda Cindy walai. Hmm?
Wewe wacha bangi.
Oh, ebu angalia Cindy alafu vile wewe unakuanga handsome na hizo lips smart.
Walai mimi naweza kukupenda. Tukirudiana saa hii na kupea mtoi.
Hmm?
Cindy nikirudiana naye ndarukwa kichwa.
Hata kupiga
Hapana. Ona.
Wewe unataka nipige makofi niambiwe ingia mboka.
amereform.
Yaani hiyo kitu ndio inafanya usinipende for real. Ati ingia mboka. Walai.
Nimekaa hapo nimeangalia tu watu wakinitusi hapo. Oh.
Nini shida yako ukitaka kunipiga?
Nilikuwa nahurumia mwanaume wenyewe ma.
Najiingia mboga. Hey, Manu.
Kumbe anajua kitu alikufanyia huyu.
Walai mi nitakurespect venye nilikuris.
Rosette, Rosette,
Yes,
umepotelea wapi wewe?
niko tu.
Hauko?
Niko Manu, ni nini? Utanitafuta WhatsApp nikwambie kitu.
Unipe moshene we kwenda unatafuta WhatsApp na hauko.
Sikupei moshene ni nini?
Nipe moshene hapa saa hii Cindy akisikia.
Moshene yangu ni wewe urudiane tu na Cindy, rudiana tu na mama.
Na hiyo kitu umeng'ang'ana nayo hata tangu tu kitambo. Ni nini shida yako? Kwani Cindy amekutuma?
Mbona usirudiane na bibi? Achana na hizo madogi unapatanga zenye zimeparara miguu zimepasuka mpaka London. We hebu rudiana na Cindy.
Ebu Manu, ebu think kitu tulishare when we were together, those memories.
Memories ni mzuri lakini wewe oh,
Yaani unanikataa walai.
nakukataa live mafans, ai nimekataa.
Manu anaogopa kupigwa na nini? Kupigwa na sufuria ikue mboka.
Naogopa nini? Unajua nilikuwa nafikiria watu wako ni content tunatengeneza do. Kumbe unaniambia hapa sasa si content, ilikuwa content.
Haikuwa.
Ilikuwa content.
Hiyo mambo ya sufuria, hizo zingine zilikuwa content but hii kuchapa sufuria kuniita matako haikuwa content.
Sasa hiyo ndio ilifanya mkaachana.
Tuliachana by the way. Manu, unajua we ni mtu ulikuwa una hustle sometimes unaenda unarudi jioni.
Mtu mwenye si yenye nyinyi mlikuwa mnapiga mboka alikuwa hapo the whole day.
We sema tu. Ushainusha matako yenye boxer inabaki na mafi.
Hizo nini unasema wewe? Kwani wewe kazi yako na kama bibi ilikuwa si kazi yako ni kuosha hiyo boxer? Hmm? Kazi yako si ilikuwa kuosha hiyo boxer ama?
Mi nioshe mafi ya mwanaume mkubwa.
Si mafia mwanaume mkubwa ni mafia bwana yako ama?
Mi siwezi osha mafi ya mtu mkubwa.
Mm.
Yeah.
Okay, hiyo.
Sawa, nimekumiss, usalimie Kyle, ujue bado nakupenda. Anytime you need me, call me, okay?
Cindy,
Siku hizi unaniita Cindy.
si hiyo ndo jina yako, nataka nikuitaje?
Jina ulikuwa unaniita nao kitambo.
Nakuwa nakuitaje?
Mom.
Uongo, uongo, uongo.
Mommy.
Na wenye nachukia hiyo jina Cindy.
Yaani for real, mpaka umeweka tu akili unaniita Cindy.
Sina watu na hata najishangaa.
For real.
Nachukia jina Cindy, sijai kuita hivyo.
It's okay, mapenzi huisha bwana. Inasema angeni duto rumo wada. Na inda nasemanga duto rumo inaishanga.
Yaani wewe siku hizi wewe ni mlevi. Wewe ulishapotea.
Nakunywa tu kidogo.
Enyewe mtu anajua mtu wake kweli. Mtu anajua mtu wake akiwa soba na anajua kama anaonjaonja kidogo. Hii mapenzi ilikuwa legit.
Hiki. Na imagine akiko akinakunywa pombe nashangaa hawa makondo wanapata ndo wanamlewa wanamfundisha hizi mauli.
Ah, pombe ni tamu, it's part of enjoyment.
Hebu sikia na kitambo ulikuwa unasema ni kali.
Eh, atikali na kuna soda una mix.
Siku hizi
Kuna pombe tamu pia.
yaani ushakuwa mlevi hiyo design mpaka una mix na masoda.
Eh.
Haya ni sawa, jiji yako aje?
Jeje ako poa.
Nako poa. Haya sawa basi. Mimi naonanga tumsalimie. Banji mlishakosana kwa
Tulirudiana.
Blood is thicker than water.
Yeah.
Lakini hata kama ni content, acheni kuingiza wazazi kwa content.
Tulitengeneza maneno.
Kuingiza wazazi kwa content. Niliona lazima unafaa kuchunwa.
Yaani nakumbuka kuna siku ulinipeleka kwa vacant room. Hiyo siku sitawahi sahau.
Hebu acha ujinga.
Unajua
Wacha ujinga, wacha ujinga.
that was the last day I met with you, by the way. Ilikuwa 2023.
Are you see? Are you see? Are you see?
Hey. Ulinipelekanga kwa vacant na kama dress kengine hivi.
Are you see?
Hey, Manu, nimekumiss.
Abogoi. Hizo ni mimi naongea. Unajua nakujua. I know you very well.
Oh, those memories are mwah for me. I love them.
Hebu ambia mwenye na record asirecord hiyo.
Mbona upendangi aibu, si ndio? Hakuna, mimi si yuko live by the way.
Si aibu, mimi sina aibu. Kwani si ulikuwa wangu? Kwani nilikuwa na ni aibu gani na ulikuwa wangu?
Uliniambia,
Kwani kuna makosa? Kwani kuna makosa? Hiyo si ni adventure. Hata nikuingize kwa forest, nikuingize wapi, wewe si ulikuwa wangu.
Ukanipigia simu, Cindy, hebu kuja tumeet hapa.
Mimi sijawahi kuita Cindy.
Babe, mommy, kuja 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 huku kwa ploti yetu.
Uongo.
We nikapanda nikapanda.
Ona, ona. Abo boy.
Nikapanda mpaka juu first floor.
Abo boy.
Nikakuuliza Manu, kwani unanileta? Lakini ilikuwa tamu. Hiyo hiyo tu. Si unipee tu ya mwisho.
Enda, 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 unajua hata siku hizi kuna wanaume wanauzanga.
We nikome. Sasa unaniambia nini for real? And I was yours.
You are mine.
I was.
You was. Bado hujaacha accent ya Kijaluo na venye umeshika pesa. You was.
Ona, nitakupea hata kwa gari basi.
Mimi siku hizi ni pasta. Nahubiri Injili.
Ona, najua uko single. Sahii
Sahii anakudanganya tu. Manu sahii anadanganya tu.
nilitoa mimba.
Nyuma ya tent, aki Rosette, si tuende. Si unipeleke. Hivyo ndo vile atakuwa ananisumbua. Hata hivi sahii anajidanganya.
Rosette, Rosette. Eh? Unanisikia? Hello?
Rosette, ongea na
Niambie, nakunywa maji.
Ulaaniwe.
Ai, ai, Manu.
Manu, lazima nionje hiyo kitu.
Manu niashe. Niashe moto.
Nilitoa mimba bado na bleed kidogo.
Niashe moto watu waone hiyo sura yako.
Ah, we, Rosette acha ujinga.
Nikipona weka kwa kinywa.
Rosette unajua mimi nataka kuwa MCA.
Nikipona na kupigia na usininyime.
Hatusikii.
Rosette unajua nataka kuwa MCA.
Wacha kunilenga na kuambia
Siniki kinataka kuniexpose.
Manu,
Unataka siku nataka kuwa MCA watu waanze kusema oh, huyo ni TikToker. Na tunasema nini where you see?
nasema nikipona hivi na kupigia simu usininyime.
Unanipigia.
Yaani nimeisha credit juu yako.
Unanipigia.
Credit yangu nipigie basi imeisha.
Sawa.
Please. Huyo boy nilikuwa nampenda. Huyo ni Mluya by the way. Is a Luya. Rosette, umenikumbusha memories.
Sikii. Sauti yako imepotea.
Unisikii? Niliona mtu kwa guest but bado nilikuwa Jvin, ulinirekod wewe. Jvin, na mbona ukinisalimia? Hmm? But that ex, huyo ndio ex mwenye nasikizana nao vizuri. Wacha nao ex wengine. So naona hata nimempigia simu na nashika. Hananga maneno mingi.
Ananipigia, si nilikuambia?
Usimwambie uko live.
Siwezi mwambia. Sishiki. Sishiki hiyo simu. Haki Manu leo ataniua leo. Gai,
Ananipigia. Hello,
Hello.
niambie.
Nilikwambia niona kama matako yako.
Haje.
900 people kondoo.
Yani umeenda ukanichungulia live for real.
Mhm. We.
Ami si
Nilikwambia wewe si mjanja kuniliko.
yuko live. Yani unanifollowingi. Si nimemute hata waezi nisikia.
Wanakusikia mimi sasa sina shida.
Mm.
Wewe ongea tu.
But we ni ex yule mwenye ananielewanga. Hajai ni judge. That's why I love you.
Sasa bora ni kuchache.
Yeah.
Mm. Alafu baby Rosette pia ako kondoo, nilijua tu ni kondoo ingine.
wewe koma.
Imagine Rosette amenikumbusha hizo memories. Hizo memories. Ati si mimi unanijua. Mimi nilikuwa naishi hapo, nilikuwanga jirani. Yeah.
Na umemkumbuka aje?
Sijamkumbuka imagine bado, but vitu ananiambia naona ni ukweli.
Mm.
Wametoa namba wapi?
Labda ni nini wako inaitwaje?
Hii ni namba mpya, mimi sijui.
Chotni. Mano chotni.
Hmm?
Huyo ni malaya wako.
Hebu wewe hizo majina mimi najua sipendi.
Eh,
Hizo majina najua sipendi. Si umesema unaniheshimu.
I'm sorry.
Mm.
Sasa najua umefocus huko hata sasa.
Haya, niambie sasa. Hata siko huko nishatoka, nilikuwa na confirm tu ni ama makondoo saa 6 asubuhi wamekosa kazi ni wangapi? Naona wako 900.
Mm. Hata mi nimekosa kitu ya kufanya, courage imeisha. Utakuja kunitembelea weekends. Umesema hii weekend uko busy, ile ingine ni kubook ama?
Sio ni book. Wewe unajisikia kweli? Unibook.
Si ndio? Hata kama uko na kazi utaacha.
Unibook.
Eh,
Ndafikiria hiyo maneno.
ni kubook.
Kama ndafikiria hiyo maneno.
Utasikia maneno gani?
Ndafikiria hiyo maneno.
Tunajua nimekumiss.
Mimi pengine tu nikuje nikubebe tuende tusalimie Akinyi hivyo tu.
Mm. Saa hizo ni nini for real? Utakuja saa ngapi?
Tuende tusalimie Akinyi.
Juu Akinyi ndo ananipendanga kwa nyinyi wote, hakuna mwingine.
Okay, utakuja basi.
Rosette pia nilimuona akiingia TikTok. Anaendelea aje na TikTok?
Kwani aliingia juzi ama kitambo?
Hebu muulize.
Umesema utakuja tuende kwa Kinyi alafu huko ndio nimefocus.
Tutoke huko.
We Manu wewe. Najua huwezi sema, nakujua si nimeishi na wewe.
Tutoke huko.
Lakini ile siku mbona uliniacha vile?
Siku gani?
Last time tukimii tukasema naenda sijui naenda kufanya nini kwa garage unarudi.
Okay, si nilienda garage kweli.
Walai unajua ulienda nilikungoja mpaka saa 8 na hukurudi.
Ukaanza kunitusi. Wewe ni kondoo.
Walai raundi tukienda kwa Kinyi kuja uni drive na nakuambia hakuna mahali utaenda. Hizo
Mimi sijui kudrive, hata license sina.
ona hiyo garage yenye utaenda hiyo siku tutaenda mi na wewe.
Sijui kudrive. Sijui kudrive.
We koma. Nakuambia hiyo garage tutaenda hiyo siku.
Teremosi inamaanisha nini?
Mpeleke polepole, mpeleke polepole.
Oh.
Yaani uko comment section.
Pana. Siko comment section.
Umeona hiyo? Hey, my love, nimekumiss.
Mimi sitaki kukua celeb.
Hey, walai wewe akikuona tu venye uko handsome, we utanyakuliwa tu. Hao, na dakika 2 nitajikuta tu niliachwa.
Kwani mimi ni mtoto?
Ati we ni mtoto. Hiyo sura yako tu na venye we ni Mluya.
Ndio nauliza, kwani mimi ni mtoto? Kwani mimi ni mtoto mimi ni mtoto ninyakuliwe?
Hey.
Ni nini natafuta kwa wamama yenye sina?
Walai, najua uko na kila kitu.
Ninakuuliza nini natafuta kwa wamama?
So hiyo unaniweka kwa box,
Mimi kwanza acha nikwambie tu ukweli. Mimi mapenzi imenikimbiza, ni kama pia uliniroga tu.
unaniambia hivyo.
Wewe uliniroga.
Nilikuroga kweli?
Uliniroga.
Hakuna.
Hmm?
Si wewe ulinikas.
Nimejaribu mpaka muhindi yaye nakataa.
Hata mimi nimekataa walai. Inabidi sasa nikushikie mimba.
Oh.
Sasa wewe ya nini? Nataka
Wewe ulishika mimba, ulikuwa uzae, nini ilifanyika?
yawa Manu. Mimba gani utashika without love, without nini support?
Ulikuwa unampenda. Nisema tu maybe, sikiza, sema tu maybe mapenzi iliisha basi ulikuwa unampenda.
Mapenzi gani? Mimi hakuna kitu nilipenda kwa huyo mwanaume, alikuwa anakaa flamingo, mandevu imemea kama anyoi mandevu, akienda kwa choo panguzi matako vizuri.
Mtu mwenye
I didn't love that man.
sasa let me ask you a question, eh?
Unikome.
Mtu mwenye ulibeba ukapeleka mpaka kwa mama yako.
Na siku na one week. I didn't know that man for yani in deeply. Mwanaume tumbo iko kwa kifua, tumbo yake kifua imekaa hivi. Ai, ukiona tu hizi nini inaitwa aje, ogwalo.
Ogwelo ni malonga. Ogwelo ni nini tena?
Ogwalo ni hizi miguu za chini, wachana hizi za juu, hizi za chini. Ukiona ni nyeusi eh.
Na kwani mimi si ni mweusi?
We, you are black. Sura yake ni mweupe lakini miguu hapa. Hey.
Kwani ana bleach?
Ni kama
Hmm?
alafu mwanaume ajui kupanguza vizuri, kujipanguza, akienda kwa choo na mdomo yake
Sasa si ni mwanaume, ona, listen, ni mwanaume wako, msaidie kujipanguza.
na mdomo inanuka mafi.
Na si mnunulie toothbrush na toothpaste.
Hata atoke kubrush hivi akifanya ha inafanya panya yenye ili nini last week ilikufa inatafutwa kwa nyumba. Hivyo ndio nini nakaa.
Mimi siku moja ujaribu kuniongelea vibaya hapo TikTok nakukujia.
Yes, unajua we nakupenda from 2020.
Wacha nisikie.
Imagine sahii ni miaka 5. Sijai ona.
Wacha nisikie tu hapo ati mdomo yake ilikuwa ya bata.
Lakini Manu, you are handsome, you are black, you are dark, you are tall. Nilikupenda by the way. Hiyo mapenzi yetu inaweza rudi. You know you are my first love. Hmm? Unajua wewe ndio nilikupenda wa kwanza.
Hiyo ni jaba. Si nilikuwa nasikia Banji akisema mpenzi wako wa kwanza alikuwa anauza masanduku.
Wachana yule wa sanduku. Yule wa sanduku sikumpenda, ni kudate.
Watu wakaanza kuuliza, unasikia? Watu wakaanza kuuliza, hebu ni sanduku za shule ama ni za wafu?
Wachana wa sanduku.
Hebu sikia kondo ingine hapa tu anataka tu hari.
Sasa kama Manu ako na maploti kila mahali. Hata alikuwa ananibebanga na magari za mamake. Hawa ni watu wako na doo. We koma. Komeni, Manu ako na hii. Hii hapa. Mnaongea tu. Huyu ako hadi na ploti yake, husikii na sim. Muoni na simp na simp kusimp na iendi.
Sasa lakini sasa shida ni moja. Wewe ushakuwa mlevi.
Nitaacha pombe, I swear,
Huwezi, yeye anasema ni tamu, huwezi
I promise you.
acha pombe.
Nitaacha nikiwa na wewe. Nitakuwa na kunywa kidogo. Sitakuwa na kusumbua.
Hiyo kisha kunywa.
Unakumbuka kuna siku nilikupikianga maragwe na kamchele hivi. Yaani ilikuwa wet.
Si tulikuwa na ule fundi mwenye tulikuwa tumetoka naye site kujenga.
Hiyo maragwe ulikula ukaniambia walai, walai my love, walai unajua kupika. Unajua hiyo kitu sijaisahau. Ulikula hiyo maragwe mpaka ukaniambia aki niongeze. Uliipenda.
Sasa maragwe tu ndio umeona.
Eti?
Maragwe tu ndio umeona.
Nilikupikianga maragwe. Alafu venye nilikuwa nakupea mapenzi tunaanza kwa kiti. Oh God. Kuna siku mpaka tumekosana na wewe, nalala chini, wewe unalala kwa bed. Aki Manu tumesumbuana na tulikuwa wajinga.
Lakini wewe ulikuwa mjinga, mimi nilikuwa mwerevu, lakini sasa wewe ulikuwa unanipea stress.
Si unajua nilikuwa hata hakuna siku nilikucheat. Hiyo nao unajua ni ukweli.
Sina maoni.
Hapo nao ni ukweli. I didn't cheat on you. Hata kwenda ukanilazimisha siku zingine ati ulilala na nani, sijui ulilala na nani. Manu ulikuwanga jealous.
Sasa okay, lazima nijue kitu unafanya. Si wewe ulikuwa bibi yangu.
Lakini sinaweza kuwa bibi yako tena.
Mambo ya Mungu hatujui.
Nitakuwa wako tena nikuzalie wasichana wawili.
Mimi nilikwambia nataka watoto wangapi? 16.
We, uliambia mamangu napeleka ng'ombe ngapi by the way? Uliambia mamangu utakuwa unanioa kila mwaka, unapeleka ng'ombe 100. Mamangu bado ananiambianga hiyo kitu. Ati kuna kijana aki aliniambianga ataniletea ng'ombe 100. Huyo kijana alienda wapi? Turudiane tu.
Unajua ng'ombe 100 ni pesa ngapi?
Oh, okay, kumbe ulikuwa unanipima akili.
Si umesema tulikuwa wajinga. Hiyo ng'ombe ni tao.
Kumbe ulikuwa unanipima akili jamani.
Mimi nilikuwa nafikiria ng'ombe ni tao. Unajua nilikuja nikaangalia kwanza, nilisema zile za pembe kubwa.
Ati ng'ombe ni 1,000.
Hiyo ng'ombe moja ni kama 100,000.
Hey, walai tulikuwa wajinga hiyo wakati we. Those memories.
Yeah. Na hujanifollow.
Walai
Hebu kwanza ni follow sahi. Na kwanza ulisema jina yangu online.
sasa
Ai, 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 ai.
walai hata hiyo akaunti yako sijui inakaa aje.
Mbona ulisema? Mbona ulisema jina yangu online?
Ebu sema my love hapo chini nikuone.
Oh, watu waanze kunifuata. Oh.
Hata si umesema unanipenda mi peke yangu hata wakikufuata.
Acha kwanza niweke private kwanza ndo ni text.
Imagine sasa kila mtu ana type my love. Hey, aki watu wangu. So kila mtu ana type my love kwa nini? Ati hani?
Ndio mpaka wanawake tu.
Ati most commented. Mi naongea na bwanangu atype my love hapo. Na nyi mna type wala for real. Ne, type nano siepa. Koro my love.
Acha ni type. Acha ni type. Na type nini?
But hiyo jina yako najua.
Acha ni type. Na type nini? Kienya wenye hawajui. Na type nini yenye hawajui?
Type tu sinajua jina yako.
Si umesema unajua venye naitwa TikTok, hivyo ndio vile na type.
Yeah.
Sawa.
Okay.
Lakini watu ni wengi. Sasa si hata utaiona.
Nitakuona, najua jina yako. I'm keen.
Ah, ndio hiyo.
Wow. Yaani babe unapeananga nani roses?
Wewe kuenda. Si ni wewe na gifting, kwani ni nani?
Haujai ni gift. Level 10. Ati watu washa kuona. Ati papi ni papi.
Au. Au. Au.
Hey, yawa, na venye ulikuwa unajificha.
Hizi ni mambo gani?
Itabidi uzoee.
Itabidi niingie mboka sasa.
Chapa mboka.
Oh. Na umejua je makondoo?
Si wamekuona? Walai sahi na feel horny. Nimekunywa by the way.
Unaona pombe venye nakufanya, lakini unakuanga honi 24/7.
Hawana pombe nimenini. Nimekunywa. I feel too horny sahi. Na feel tu mtu aniguze but I'm not good.
Na wewe pia uko tu na nguvu ya kusema umetoa mimba.
Ni do? That is my decision, imagine.
Na wamejua jina yangu.
Hakuna kitu mtu atafanya. Wow, thank you. Ananitumia roses. Oh, hebu nitumie I love you. Ni feel poa.
I love you ndio.
Kuna gift inasema I love you hapo.
Mimi najua ni hapa natumanga tu roses, sijui hata kutuma hizo mavitu zingine.
I love you. Kuna I love you. Ati papi. Mbona unapendanga maumbwa kweli? Eh?
Sipendi maumbwa. Utajua tu kwa nini najiita hivyo.
Hebu nitumie I love you. Ah, napenda umbwa papi. Papi si ni ile dogi kadogo. Manu,
Hata kuniita hivyo.
nikuite aje?
Niite jina ingine ndo nikiamka asubuhi watu nipate trending si jina yangu.
Babe,
Mm-mm.
honey,
Mm-mm.
daddy.
Na Rosette naye anaeka finyo Rosette tu.
Lakini Manu, lakini si ulisema ai Manu.
Hey.
Ni hivyo unakuja kuniruka kipetero wewe.
Wewe ndio ulikuwa unarudiana tuna
We koma. Si ndio hiyo nimekuleta jamani, umeongea na baby. Si umeongea na baby?
Ati mami papi, nishapewa jina. Hey.
Mm.
Nishapewa jina ati mami papi.
Hiki ni kina.
Hati papi family. Hati mami papi family.
Sasa hii jishafika saa 1, acha mimi niamke sasa.
Okay, utakama.
Wewe unajua venye tumeongea leo, tutaongea tena after one year.
Wania gani? Weekends nakutaka.
Tutaongea, najua tutaongea tena after one year, haina shida.
Sina kutafutanga na hata uyuko.
Mimi huyu nani anashinda kimisumu?
Na uko na mabibi siku hizi. Nakuambia weekend tutakam nikutafute. So come tu hata kama tutaonana tena in the next 5 years. Hmm? Eh? Weekends. Honey?
Acha bangi.
Hello.
Ndio mapombe umeziongeza na bangi.
Nikuambie. Si to meet on like on Friday ama Saturday. Unipeleke tena kwa vacant room.
Ona, tafuta Bwana Yesu Kristo.
Sasa mbona walai mi nitakutafuta.
Tafuta Yesu,
Umesema tutaenda kwa Kini, si ndio?
tafuta Yesu. Kama ni kwa Kinyi sawa,
Okay. Promise.
kama ni kwa Teri sawa, lakini ni kwa Teri, tunaenda kwa Teri tunamsalimia Teri.
Promise.
Ndo ananipendanga kwa nyinyi wote.
Promise.
Kama ni kwa Teri sawa, lakini kwingine mm-mm.
Ndio nakuuliza promise basi.
Promise.
Wow, hiyo najua utakuja. Okay. Thank you. Have a nice time. I love you so much.
Penda Yesu, penda Yesu,
Sasa si uniambie kitu tamu. Mi nang'ang'ana na wewe hata ingiani.
usipende binadamu.
Shida yako ni gani mpaka nakufinyia? Ha!
Unapenda binadamu kwa nini? Binadamu atakusaidia. Penda Yesu.
Sasa huu ni nani jamani? Mi nikikuita kondoo utasema mimi
Hapana, niite ona, mimi hata ukiniita kondoo, mimi sina shida, si mimi ni kondoo wa Yesu.
Mi nikikuita kondoo saa hii utakasirika. Yaani nakuambia maneno matamu na unaniruka.
Ona, ona, listen, listen, listen. Unajua kwa nini nakuita kondoo?
Mm.
Jinsi wote ni makondoo wa Yesu.
Mm.
Si unajua kondoo inafuatanga, sisi wote ni makondoo wa Yesu.
I love you.
Unaona? Mimi hata ukiniita kondoo sina shida. Rosette,
Yes.
si tuonane inshallah.
So, hivyo ndio unaniacha for real.
Okay.
Hebu niache na maneno matamu. Unajua sijalala.
Maneno matamu, yogurt, orenge,
Eh. Orenge ni nini for real? Sasa huu ni nani? Mi hata unaposa. Oh.
yogurt,
No.
juice ya kudilute.
Mm.
Una Yesu una sasa mwambie kitu moja, unaona kwa hii dunia
Kwa hii dunia unaanza na Yesu kwanza, ndio sisi wengine. Hata unafaa uni up nihubiria hawa washirika. Imagine washirika 1000, hiyo kanisa si imejaa.
Manu, yani mi nang'ang'ana na kupatia
Washirika 1000, hiyo kanisa si imejaa. Unajua ni sadaka ya pesa ngapi?
watu wanataka kukusalimia upande juu.
Mimi sikuangi, hata siko TikTok.
Si ukuje tu usalimiwe but
Manusi upande tu hata mara moja. Ah.
usiingie inbox ya mtu please.
Naingia inbox ya nani?
Sinajua watakuinbox, wanataka kutest hiyo kitu. You know I love it. Ni yangu peke yangu.
Si mimi najua nakwambia ufuate Yesu usikii.
Magitango!
Nakwambia ufuate Yesu usikii.
Magitango!
Haya. Rosette, si usaidie huyu msichana afuate Yesu.
Babe, babe, sweetheart.
Hebu sikia huyu ati najiita papi juu niko na kazi ya kuuza machiwawa.
Hey. Unakumbuka hiyo jina ya my pumpkin? Vile nilikuwa nakuita pumpkin, haki nilikuwanga mjinga.
Unajua pumpkin ni malenge.
Eh.
So ulikuwa unaniita malenge.
Hey, mpaka nikakusave hivyo my pumpkin. Oh, uko na mtu wako hapo kando.
Sasa ningekuwa naongea na wewe kama mi sikwambia kitu moja, mimi nimekuambia mimi mambo ya mapenzi sasa sitaki.
Sasa tukulane basi ishe.
Mimi mambo ya mapenzi sitaki.
Si mapenzi, ona. Tunarudisha zile memories za 2020.
Mimi mambo ya mapenzi sitaki.
Imagine 5 years ago, I've never disrespected you. I just love you. Hata kan sometimes nakumisingi
Kama nikasirike nikuje tupige mboka.
kasirika.
Oh.
Hey.
Oh.
We venye unakuanga na kichwa ngumu, we nakujua. We Manu ama Manu mgani?
Mimi ati nikae hapo.
Manu,
Mimi ati nikae hapo na nataka kutoa machozi nimeangalia niko mboka. Nani?
lakini Manu nimekumiss. Manu.
Mtu anasema ati kumbe anaogopa kuanikwa. Ni anikwe ni sianikwe, huyo alikuwa bibi yangu. Ai, kwani ni nini naogopa hapo?
Ah, nilikuwa bibi yake nikiwa form 2.
Ah, wewe unachoma, wewe unataka maaskari wanikujie kondoo.
Imagine by the way nikiwa shule mpaka unaniambia wachana na shule kuja nikuoe.
Nani si ndaku hapo goi. Nani alikwambia uchana na shule mimi?
Uliniambia ati tuanze niuze mahindi utanisaidia.
Ona unachoma sasa. Form 2 unajua, form 2 unajua ni pedophile.
Uliniambia
Pedophile na unajua pedophile inamaanisha nini?
ulio wakati wa corona, si uliniambia hivyo?
Unajua pedophile inamaanisha nini? Pedophile inamaanisha mtu analala na watoto. Huyo mtu anaweza shikwa afungwe miaka 30.
Sasa 2020 huko mpaka saa hii.
Ewe, nikikujia ujue ni wewe utakuja kunitoa.
Manu, ebu ambia hao watu niko na watoto wangapi by the way. Wananishindianga ati kuna mtoto nimeficha.
Si nilisikia Nyakwara akisema ati umeficha msichana mkubwa ushago, kwani ni yeye alikuzalia?
Ulisikia? Manu, ebu ambia watu wewe ushaenda mpaka kwetu. You knew me, now is 5 years. Ebu acha, unajua nimelewalewa.
Uko na mtoto mmoja, wanasema uko na wangapi?
Ati niko na watoto wawili, mmoja ako home, ati ako na matiti kubwa kubwa. Lakini wewe ulinijua nikiwa mdogo.
Jiji alikuwa hata hajui Kiswahili, Kijaluo tu.
Ukienda shago alikuwa nakuambia aje? Hapo goi. Na ulikuwa unampenda. Lakini we ndio mtu anaweza nifanye nikuwe happy for all my ex.
I got you. You know that? Hmm?
Mbona umeandika hapa 35 plus? Kwani uko na miaka ngapi? Ni uko 20, sijui uko 23.
Sio like 35 plus can watch my live. Hata nikisema nini TikTok yezi ni ban.
Watu wanajua kweli uko 23 ama unafikiri uko unakuanga 30?
So wanasema nakuanga 50 maji.
Unajua ni mtoto, hata sijui ni hata ni 22 nikidhani.
Mi nimezaliwa 2000. Ni kama niko na sahi niko na 24.
2024.
Yeah. Imagine wananijaji juu ya mwili.
Si no, si ni mzee anakukulisha vizuri.
We nikome, mi sina mzee.
Sasa hiyo content imeenda tu hivyo.
Si imepass. Hiyo ni bygone. Kuja tuchape mboka.
Nani akuja tufirami? Ati umesema? Mimi nikuja tuchape mboka.
Yeah.
Ah, wewe chapa tu mboka. Yuko ndo nyota yako iko. Mimi
Lakini nimekumiss. Lakini Manu ukimwaga unasema
ona goodbye, good
usiniache hivyo by the way. Pole pole. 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 Pole please. Pole. Usinikatie simu.
nini unaongea?
I'm sorry. Najua hujaweka picha yako yeyote kwa TikTok.
Sijaweka, nimeweka private.
I'm sorry.
Ajaweka picha. Not unless mi ndo nitume picha. Lakini siwezi tuma.
Manu, si unitumie zile picha zangu za
Kama Rosette, kama si hujaituma picha yangu, wewe ukituma utakuwa umenikosea sana.
Siwezi tuma Manu ni nini?
Hmm?
Siwezi tuma.
Umenikosea.
ona, ati Cindy huyu ndio bwanako sasa. Eh. Walikuanga bwanangu nikiwa shule, alinioa nikiwa form 2.
Sikiza, hao wote vitu wanasema, sasa ni saa ngapi? Wote ni walevi. Hao wote vitu. Sasa ni saa ngapi? Sasa hebu nione ni saa ngapi?
Saa 1:30.
7:20, saa 1:30. Saa 1:30 mtu aliingia live after ametoka club. Hmm?
We ulijua aje?
Ndio zimeanza kushuka.
Ulijua aje after nimetoka club?
Hmm? Ati Manu was a teacher.
Ulikuanga teacher?
Si ndio nasikia hapa, mimi nashangaa wanasema.
Ah, mamake ndiye alikuanga teacher.
Awe, webu unachoma.
Sorry. So unajua I got you. Anything for you, okay? Honey.
Ati Manu baba JJ. Eh, mimi ndo baba JJ.
Eh, lakini ulikuwa unanisaidia hiyo wakati nikiwa shule. Nilipokuambia babe, haki JJ ni mgonjwa, unanipatia do. Na hiyo wakati ukinipatia 2,000 nilikuwa naona ni mingi. Mpaka ile sweta ulinibaia bado niko nayo. Na unaona hiyo sweta ya manyoya na trouser ukinibeba. Aki, si unisaidie picha zangu za kitambo aki. Mm.
Kitu niko nayo ni moja, ni sijui ni mbili ama ni tatu.
Si uliziweka kwa Google.
Nitaziangalia.
We najua hata nikikata hii simu haunanga time yangu aki.
Mm. Wewe unakuanga mboka. Sasa nitakupigia senye uko kazi.
See, at least sometimes you WhatsApp me, you know if you WhatsApp me, siwezi kosa kureply.
Haya, sawa, ndajaribu.
I love you.
Ndaku WhatsApp.
Nakupenda. We nakuambia hata ukiniambia kesho Cindy turudiane, Manu nitarudiana na we mbio sana. Ukiniambia Cindy.
Usijali, unaona inasemekananga una kiss chura mingi sasa utapata tu, sijali.
Yeah. Hivyo ndio unani ignore.
Mimi sahii mapenzi itaniua, sitaki.
Ona, si ile ati tuna nini, ni ile tu ya kudinyana, sometimes kusaidiana.
Sasa hiyo ni mapenzi gani? Mimi sitaki hiyo mapenzi.
Si ni hiyo tu, yani uweki ati tunapendana mtu, ni kupeana tu mapenzi. Sometimes nikikosa kitu ama umekosa, tunasaidiana tu hivyo na life inasonga. Yeah. Unaona aje?
Cha tuachie Mungu. Ati huyu Manu ashajua Cindy hayuko sawa. Huyu Cindy alikuwa sawa kutoka 1960, kwani namjua leo?
Unajua hiyo language ya 1960 wewe ndio ulinifunza.
Unafaa unilipe
Simu kuja nikupe mapenzi, aki nimekumiss. If I got you, I will kiss you. Okay.
1000 1200 people. Si watu waende kazi hawa.
Kuna watu wa US hapo hawako job.
1200. Hey,
Manu is loyal, yeah. My husband, my ex-husband, my first husband in my life. Huyu mwanaume ndiye alinioa.
uongo.
Walai wewe ndio wa kwanza na kuambia.
Wa masanduku ndo wa kwanza.
Masanduku hata sikupeleka kwetu. Si tuliachana, wewe huyo wa sanduku hata unanibo. Wajeje yule nao ni baba na mama, ile mchezo ya baba na mama ushike mimba kwa kibahati mbaya. Ha, ile ilikuwa mapenzi gani? Teenage. Ai, that was not love. Really love started from Manu. I was, yani nilikuwa full. I was full of myself. Nikiangalia tu macho yake na miwani ya white. I was like wow. Nasikia mpaka mlipiga msichana mwingine juu yangu.
Msichana mgani?
Alikuwa naishi Mwalimu Court. Ulikuwa unanimdate, ulikuwa unanicheat.
Msichana.
Eh, huyu Betty, huyu baby Rosetta ameniambia kuna msichana alikuwa Mwalimu Court, mlimpiganga na banji hapo nje.
Tulimpiganga na banji.
Eh.
Mimi tunakumbuka tukipiga ni ule wa chemist. Tukimpiga na ma speed.
Ati watu wanasema wanakupenda. We love Manu. Manu si unirudie. Walai Manu nirudie bwanangu. Bwanangu nimekumiss. Oh God.
Manu si upande juu.
Manu watu wanakupenda.
Oh.
Pandishe Pandu, mpandishe Manu.
Walai Manu, people loves you. Ati you are mature. Oh God. My husband should come back to me. Oh. I wish. I wish.
Siwezi panda. Mimi si content creator.
Watu wanataka tu kukujua.
Mimi ni content creator in another way. That's why sitaki history ya TikTok.
Manu ako mature. We love him already. Aki babes unirudie tu. Aki aki.
Unajua utanilipa 1200 people are watching me.
Manu sasa unaniambia hivyo for real. Eh? Aki panda tu. Please.
Oh.
Panda. Please accept. Babe. Babe.
Sitaki kupanda, nitapanda siku nyingine, si leo.
Panda tu please.
Nitapanda kesho, sawa.
Hiyo nayo ni uongo. Wewe ukikata hii simu
Haki. Haki.
hatutawahi onana tena. Mimi nakwambia.
Nitapanda kesho. Si, kuna siku mimi nipigia nikakosa kushika.
Hakuna.
Alafu na najuanga uko TikTok.
Sasa mbona usipande ama unatumia simu moja?
Natumia simu moja.
Okay.
Loudspeaker nikiangalia hizi ma comments.
Ati Manu ni mkali. Manu huyu ukimkosea hata ashughuliki na wewe, anaenda anakaa kwa mamake. Huyu mtu ako na tabia mbaya, wewe mjui tu. Hebu oneni wawa. Huyu mi naenda choka. Nilikuwa nalia.
Wewe unachoma. Ah,
We nakujua nikikukoseanga mi naenda, ni mtoto mmoja hivi huyu.
credit yangu inaisha, credit yangu imeisha.
Ukiona ukimkosea ati mi naenda kwa mam, na anaenda kweli na atakuvideo call ako kwa mam. Kwanza kuna room yake huko.
Wewe una nini shida yako?
Oh God.
Sasa ndio maana nilikuwa sitaki watu wajue.
Oh God. Credit yake imeisha. Nilimpenda by the way. Manu. Atiri pacho. Dala gi mama dalawa. Bine gweng'wa. Dala gi mama dalawa. Nyon mosemiere kayochi. Kayochi ane arimbo panyana. Lakini malichoma. Anonymous serikali, ebu tuma guest kama uko na nini. Tuma guest kama uko hapa. Hi Cindy, hi tu. Mi nimelewa kama mjinga. Usinione hivyo. Ah, anapigia Rosette simu. Najua wanaongea. Manu na anaweza rudiana. Huyo ndio ex. Yaani ajai ni block huyo mwanaume. Nakuambia hata mi sijawahi block. Hata sikuangi jealous nikimwona na mwanamke mwingine. I'm not. Na tulipendana kama bado niko shule. But akiniambia, "Ui, matako yangu, matako yangu." Manuel, Emmanuel alinipenda by the way. Rosette, ulikuwa unaongea na yeye?
Hata ni, no, nilikuwa nakutumia message inbox.
Sawa.
Aja nicall.
Niangalie. Hey, okay, you are welcome.
Thank you baby girl.
Hey. Lakini tutarudiana tu polepole. Unajua ameheartbreakiwa for long.
Manu anaogopa. Si eti hata mtarudiana manini.
Yeah, kitu
Manu anaogopa, anaogopa kusema hapa, but in real Mani anakupenda. Alikuwa anashinda ananiambia, Rose, tuko kwa nyumba nipitie huko, namwambia guy, umejaribu kuongea na Cindy? Nikamwambia ah, hata niliona Cindy na anko yangu by the way, alienda kumtengezea PayPal. Akiwalai na Miss Cindy.
hata mi nimemiss by the way. Huyo ndio yani
But better mmeongea.
tumeongea, mi nita keep kumpigia hizo records zenye Whatever we share ikimbie kwa nini yake, kwa akili.
Thank you, Akothee. Yeah,
Unajua kila siku tukimcall atakuwa nakumbuka, lakini tumedate for long, tumeachana 2023, 2020, 2021, 22, 23.
life inakuanga hivyo.
4 years tumedate na yeye. JJ alienda kwa nani? JJ alienda. Akina Manu ako na doo, mamake ni mwalimu, alafu Manu wako na maploti karibu 10 hapa.
Hebu sikia mwingine eti Manu alinituma. Hapana, mimi Manu hajanituma. Kama Cindy mwenyewe hata kukuwa ananikumbuka guys, na mimi namjua vizuri sana,
Ananiongeleleanga tu. Si tulikuwa hapa watu 300 tukikuja.
hajanituma haki.
Acha niwaambie, huyo mwanaume alikuwa ananiridhisha kwa bed, ni Mluya. Hadi nikitoka hapo nalala kama mtoto. Anapiga shot moja hapo chini, ananipea shot moja like 30 minutes. Shot moja 30 minutes akiwa juu yangu. Huyo ndio mwanaume alishinda kila mtu kwa hii app. Jane ameenda church. Mbona ulimuacha? Tuliachana aje by the way? Tuliachana simple, alafu roho ikatoka tu. Nilimpenda sana. Tuliachana huko nini? Huko Soweto. Akienda aki. Sijui nilimfanyia hata sikumbuki kitu yenye ilitukosanisha. Akaniambia tu mimi haezi ishi na mimi tena. Mimi nikapack vitu zangu. Unaona hizi vitu za duvet. Nakumbuka. Tulinunua na yeye vitu mingi tukianza maisha hakuwa hata na kitu. Manu anafaa turudiane. O mwanaume hakuwa hata na hii. Tulinunua vitu na yeye, kitanda nini. Nakumbuka hiyo life. Tulikuwa ka bed sita ya 3500 huko Sowe. E Mungu. Na Brayo, kina Brayo walifanya tukosane. Wacha tu. Lakini usimlete TikTok. Siwezi. Naweza mcall tu hivyo, hata picha yake iko huko. Manu is very handsome. Ukimuona si unaweza mkufia. Hey. Ni ana mandevu but is handsome. Kusema ukweli. Uliza Rosette. Very dark and handsome.
Na by the way, unajua Manu bado ajaini ndio yeye ananitumia message WhatsApp, utashika simu ama?
Kwani mnatakana? Hebu nimuulize, acha ujinga.
Hatutakani, tunatakana aje sasa?
Mbona ye wewe?
Unajua tena anashtuka, hata yako surprise,
Mbona wewe? Kwani? Manu kwani oh ndio huyu. Manu kwani unanikatia simu real, alafu unaenda unaambia Rosette ati ashike simu yako, meaning yani for real.
ako surprise.
Kwa hiyo conversation yote hapo hujaniambia unanipenda we. Hii si poa. Mbona wewe nakupigia pigia na mi hata haezi Nicola na aniambia ananipenda, mi hata nalala tu hivyo.
Sikia Cindy hajanipigia, amenitumia message WhatsApp. Si unajua hata yeye pia ako surprise. Like aje nimeanza. Hata yeye mwenyewe anashtuka. Ati maybe ni wa Rosette, we koma.
Rosette alijaribu
Manu mamake anatoka huko kwetu. Hatuwezi katiana na yeye. Mamake is like my auntie. Wewe unaweza katiana na kazini yako wewe? Ah,
ati Manu seems to be private guys. Yeah, very private. Alafu watu walireject nani kama wa Kisumu. Watu walimreject. Mi pia nikamuepa. Venye TikTok walisema reject Kamau, reject. Nilisema hapa sikai. Venye watu wote wamesema reject, huyu namuepa. Nilimuepa. Sahii sasa kila mtu ameaccept Manu. Kina Manu wako na do, hao watu wako na pesa.
And then Manu ni mtoto mmoja, ana brother ana sister, ni yeye tu.
Mtoto mmoja. Na yeye ndio next of kin kwa everything. Yeah, kama wa Kisumu ni Ondong Chodha, ni kama ex wangu, ex husband. Yaani ochodho mon koni to chodho mon koni to chodhi to riw pamoja. Hey. Halafu au watu hawananga life. Wacha niwaambie. Unaona hao watu wana dance inda sana, wakisikia event iko kila mahali wanakimbia. They don't have life. Life ni kuenda na kudinya wa mama, kuspend money on alcohol. That life I can't live, Cindy. God forbid. Tifi yakwa. Mieja wanaendanga once in a year. Sasa nisikie tu Inda ako Nairobi. Unaweza pata Inda anaenda Kisumu. Mtu anatoka Nairobi anaenda Kisumu. Mimi Cindy Babe. Aul fuela lufapare egari nini adhi mielo Inda atika tagi 50K. Hao watu hawananga life, wacha niwaambie. Ukiona tu wamama wenye wako huko. Huko tu ni kwenda kujaza meza. Mimi naendanga kukunywa watu. Hata leo nimebaiwa pombe kubwa hapa na mtu. Mimi nakunywanga za watu. Leo nimekunywa huyo nani, wacha niwaambie, nikamwepo huyo Kamau. Ametumia almost 5000. Amenunua shisha, amelipa gate ya 2000 watu wanne. Mimi Collins na demu mwingine. Mi sijalipa hata kitu moja. Haya, venye wamelipa gate watu wanne, hiyo ni 2K. Wakaenda wakanunua shisha, wakanunua bia. Mi naangalia tu hivi. Haki watu wako na pesa ya kuharibu. Koro anyara yugi ni akaka wa pesa na kaka ngudi ni ana ngudi. Angudi ni kora Cynthia. An pesa yangu nakulanga nao nyama. Kama si nyama sikuli. Nyama ya 600 na Tusker sida mbili. Bili yangu inakujanga 1500. Mi nakuanga stingy. Ati mi sasa niende ni do kwa club. Nijikute. Mi nakuanga stingy. Bili yangu ikienda sana 1500. Ugali na nyama nusu na sida mbili. Bili yangu imeisha. Naangalia watu. Wekeni mpaka hizo 60,000 kwa meza. Pesa naso ya account. Okadwa mila gi pesa na an Cynthia. Pesa nini kora dwa moro ji e club. Dala uto kaka ng'ony guok ni. Dala uto nyoro nogona ng'ony guok miluongo ni broki broki ni. Baba gigi ni nogona sim. Nyoro kech kayo malich. An maoro nyaka pesa. Mar nyiewo. Sai nimelewa nitasema everything. Nyoro nogona sim. Huyo mtu we are in a good time with her. Huyo nani? Sitaki kumuita jina. Kuna shemeji yake mwingine mwenye analinda babake. Kanipigia simu. Aki hatuna hata. Shemeji ya broki broki. Kanicall. Haki yake ututumia hata escort. Nilituma do. Juzi pia. Yeye anapewa do TikTok. Kazi ni kuenda huko kugawa wanawake. Baba uto nindo, yani wuotho nyaka e nini kathagore kamanyo kata credit mar 20. Ineno mine mang'otho pesa nigo. Wanyisi broki idwa ng'oth pesa ni mine ni migi joloka idwa ng'othi. Idwa ng'oth ang'otha pesa ni idwa ng'oth gi mon. Idwa ng'oth ang'otha pesa ni go ma chieng' moro kichich ni i. Ineno pesa mitedo nego mine ring'o. Wamed kong'o.
An ing'e ni gweth ni akawo dala. Idwa ng'oth pesa ni gi atwara jo marabuon, jo mariewa gidwa ng'otho ang'otha pesa ni ging'otho idhi jazo mesa in mawuoyo kodi ng'ony guok. Akili ni ok ti an be naseweyi. Be ok adwari be ok agomb kata dwaro kuomi. Lakini baba gini to kogona sim tabro oro negi pesa no matter what. Mine go dwa ng'otho pesa ni, dwa ng'otho i gift ting'otho tirwakori maler. Ng'otho tirwakori maler. Idwa ng'oth pesa ni go ma chieng' moro kichich olorni dhoot ng'ama miyi be onge. Kidonjo TikTok to in gi ji 50. Wanyisi niya, wang'ni ikitakuramba. Wanyisi. Dong' idhi ajawa idhi pong'o ne ji mesa. An to aoro ne babau pes mkati gi Blue Band mondo ocham dala. In tidhi ng'otho mon, yani isayo mine, isayo ng'ony, ng'ony mopong'o piny ma ok bi rumo. An sani ok anyal sayo chund, an nyar Ayugi. Kumunena ni, ok anyal sayo chund. An kayudo mathin taseketo. Ayudo mathin to Equity, ayudo mathin to Equity Bank. Within one year, agedo. Sani asepidho yien, nyako wiye riek. An mwanamke bomba, an kata kunena kama ni wiya ng'ich ka ndop chieth. Within 2 years kama, nakwambia within 10 years, shamba yangu mimi mwenyewe nimeweka miti. In 10 years, mtoto wa Jmo hai, mtoto wangu atakuwa na miti ya poli ya stima. My child will be 17. Atakuwa na shamba na hizo mapoles. 17 years atakuwa amemaliza form 4. Sasa ukiweka hizo miti za ndege, hizo miti. Within 10 years, my child, acha nikunywe pombe. Unaona huu JJ, nimempangia maisha. Acha niwaambie venye maisha yangu endelee ndio muende kuniroga. Mimi niko na shamba. Nimeanza kuweka nini? Hata Banji ajui huyo. Huyo Abanji ako na roho mbaya. Abanji ako na roho mbaya nakuambia Abanji. Wacha tu niseme mi nimelewa sahi. Ulipiga simu nyumbani. Unaambia mama yangu nadhani mi nimebeba makende, si ndio? Ati Cindy atawezana na loan. Cindy atawezana na loan ya hiyo gari. Kwani isenenoga kuma ting'e mand? Abanji ating'o ga mand moro. Ang'o momiyo iluonge mana kiwacho adieri? Mamangu ananibeg. Usiambie Abanji, usimwambie ati alinipigia simu. Ati atawezana. Ati Cindy anataka hata kuuza hiyo gari yake ndogo. Nilikudanganya. Hiyo gari sikuwa naenda kuuza. Hiyo gari iko Mombasa na inafanya taxi. Na nalipa 2000 per day. Acha niongeze pombe. Hii pombe ni kali. Funguka client. Client funguka. Acha niongeze, samahani waiter. Ongeza glass. Acha nikuambie sio 40 60. Mombasa taxi iko na pesa. Acha na Nairobi unapata thao kila siku. Na Jared is very good. Jared mwenye aliniuzia gari ako na advice poa. Aliniambia Cynthia, chukua BNB mbili hapa Mombasa ama tano. Nilitoa elfu mia ngapi? Nikakomboa BNB. Sahii nimeanza Mombasa. Jared is managing everything for me. Nilitoa 100,000 nalipa 15K one bedroom kama kawaida. Lakini ukirent, ukiweka ati BNB every day kulala ni 10,000 one bedroom ama 7K. Unadhaningi nikikaa hapa TikTok mi ni mjinga? Eh? Mnadhaningi I'm fool?
I'm not fool. Mimi ni msichana kuna akili. Akili inawaka. Kuliko kwenda kwa mganga. Think, think. Mi hata nisipoingia mboka. Imagine I'm paying 15,000 month, but if you sleep there, una sleep na 5,000 ama 7K. Nyumba zangu za Mombasa, alafu wabanji hizo ndio zitanilipia hata loan, hata nisipo tap tap screen. Ati anaambia mamangu TikTok inaisha in 2 years. Cynthia hata iniwe ni iwe aneng'ech. Iwe ni kidhenyori kanyo irito mine man loka to an be. Pesa nadong' kana nyiewo gari. Nadong' gi alufu mia adi auchiel. Mimi hata naenda kupata chama. Mkipenda mniroge, mniingize kwa chupa. I don't care. Mimi mniingize kwa chupa. Nakuambia hata next month napata chama. I'm going to get chama. Chama ya pesa ngapi? 600,000. We do it once per year. Alafu naniambia loan itanishinda kulipa. We ni nani? Abanji we ni nani? Inin kata gakili mar donje chama. Hebu mnitapie ama mtoke. Gari inanipia 2,000, BNB inanipatia 7 per day. BNB moja inanipia 7,000. Alafu uko hapo na akili zako unauliza mama yangu kama nitalipa loan. Nimesema nalipa 15,000 per month, one bedroom kama ngapi? Tano. Nalipa 15 15 15, bedroom tano, one bedroom tano. Na wewe ukilala kwa siku unalala na 7K. So nakwambia 7,000 times 30. Hiyo ni pesa ngapi? Eh? How much is that? 7,000 times 30. 7 times 3, 240,000. Tuseme hata wamelala siku 25 ama walale tu siku 20. Hiyo ni BNB moja. So 210 minus 1500. Alafu hiyo ndio profit. Alafu ona niambia nitalipa loan na nini? Abanji. Me, I am doing that for my child called JJ. Nimekuambia 7 to 10. Nimelewa. Nimelewa, I'm sorry. So hiyo 210 times 5 ni pesa ngapi? 1 million per month. Guok.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.